Yes bro.
Naam, ndugu yangu.
Niambie inakuwaje?
Poa sana, vipi?
Kijana wangu Francis.
Yes.
Leo nimeamua nikutembelee hapa tupige story mbili tatu hivi.
Okay.
Naona uko shughuli shughuli.
Yeah, ndio nilikuwa naanza hivyo kazi. Nishamaliza kazi ya kwanza hapo hivyo.
Mm.
Nilikuwa naendelea endelea kiasi.
Mm.
Karibu sana ndugu yangu.
Sawa sawa. Sasa unajua mimi natembea tembea kwa vijana ambao wanaweza kujiendeleza wenyewe, wamepata idea, wamejikuza, tuweze kuongea mawili matatu, pengine unaweza kuelimisha kijana mwenzako pale nje, ajue mahali ulianzia, unaweza kumotivate nini. So nimeona uko na umeanzisha hii idea iko fiti. Naona kuna printing pale, nimeona hiyo shop hapo, nimeona hiyo hapo advert hapo chini, nikajua kuna printing hapa pia inafanyika.
Yeah. Hiyo advert hapa chini. Okay. Naam, hapa tunashona na pia tuna print na kama unavyoona hapo, hiyo ndio sample ya kwanza ambayo kazi ambayo nimefanya tu saa hii hapo hivyo.
So hii mna print hapa na mnashona.
Yeah, hapa tuna print na pia tunashona pia.
So kabla tufikie huko, ningetaka tu kujua kwa majina unaitwa nani na wewe ni nani halisi. Jieleze tu kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi wafahamu Francis ni nani.
Okay, kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Francis Sofa. Mimi ni mkazi wa Marekani, kijana ambaye nimekuwa nikifanya kazi hapa Marekani.
Mm.
Ni mzaliwa hapa. Okay, nafanya kazi kwenye Marekani that is.
Mm.
Naam.
So tukianza tu pengine utueleze hii idea ya wewe kuanzisha ili hii inaitwaje?
This is Kenya One's Uniform Supplier and Printing Center.
Kenya Ones Suppliers and Uniform Center, Kenya One Suppliers and Uniform Center.
Suppliers and Print. Exactly.
Hii idea pengine ilikujaje kujaje na ulifikia nini mpaka ukaamua ukuje na uniform center yako?
Well, actually, kwanza kabisa nakumbuka 2019.
Mm.
2019 mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya uniform inaitwa Mass Enterprise, iko Mombasa, Buxton pale.
Mm. Mm.
So nilikuwa nafanya kazi pale nikiwa kama mpigaji pasi.
Mm.
Hapo there is when ndo nilipata hiyo idea kidogo ya about uniforms.
Mm.
So after 2019 corona kukuja, nikaacha kazi, tukapunguzwa kazini, so ikabidi nimekuja nyumbani.
Mm. Oh, so ulikuwa employed mahali unafanya kazi ya kushona?
Yeah, nilikuwa niko employed mahali. Exactly. No, sikuwa nashona, mimi nilikuwa napiga tu pasi by that time.
Mm. Oh, ulikuwa tunapiga pasi.
Mimi nilikuwa mtu wa mkono tu, hizi shughuli ndogo ndogo that is.
Mhm.
So that was 2019.
Mm.
After corona came in, sasa ikabidi 2020 that is.
2020 pale.
Kazi ikapungua, so ikabidi nimekuja nyumbani.
Mm. Wewe ukakatwa.
Yeah, nikakaa nyumbani kwa sababu kazi ilikuwa hakuna.
So ukaenda ukaa nyumbani. Mm.
So fika nyumbani, actually things were tight. Ikabidi nikajiunga na mjengo, nikapiga piga mjengo.
Mm.
But nilikuja nikapata kampuni moja ama shirika moja ambayo inaitwa DS Max.
Mm.
The to the maximum. So DS Max hiyo ndio ilinisaidia upande wa marketing skills. Sasa nikajiunga, nikaenda field sasa. I mean nikasema like kwa sababu okay, DS Max kwa tunadili na kuuza mafuta, sabuni ile kuna promotion, I think umeona vijana kama hao. So I was one among them.
Yeah, naelewa.
There is when I got my marketing skills.
Mm.
So nilikuja nikakaa chini nikaona like, what, mbona commission yao wananilipa ni kidogo, so why don't I just nisifanye kitu ambacho naweza kanipatia profitable.
Na mbona nisianzishe mwenyewe? Mm.
Na kitu kingine ambayo alikuwa motivate ni pastor wangu, alikuwa anafanya na uniform.
Mm. Mm.
So yeye upande wa sale na alikuwa anafanya sale na marketing. Tulikuwa tumeajiriwa wote the same company.
In the same place.
But yeye pia baada ya corona akafungua yake. So nikasema let me try this one. Hapo ndo nikaanza kutafuta tenders hapo hivyo. So by that time sikuwa na hizi machine.
Mm.
So I was like natafuta tender, nikipata natafuta fundi, nampea, namfanyia.
Oh, so ulikuwa tu unatafuta tenda mahali, ukipata tenda ya kazi unapeleka kwa fundi.
Yeah, nikipata tender kama sasa nanunua tu material na tunaelewana na fundi, nampatia hiyo piece work, nampatia fungu lake that is.
Oh, so unachukua fungu lako na nampatia fundi fungu lako. Mm.
So hiyo ndo pole pole hivyo, pole pole mpaka I think early this year, I mean last year mwezi kama wanne hapo hivyo ndio nikasema okay fine, naona nimejiestablish, why don't I just, mbona nisikuwe tuna mahali kwangu at least na mimi pia nikawa at least nikipata kazi nikiulizwa ni wapi, nasema duka yangu iko fulani.
Mm. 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 So that was last year.
That was last year mwezi wa kama,
After umefanya hii tenda, kufanya hizi kuchukua hizi tenders for how long?
yeah, after nimesha, I think kipindi kama nilianza 2020, 2023, no 20, yeah, 2023, 2 years hiyo kufanya hiyo marketing hiyo hivyo.
2020, 2023. So you had almost 2 years up. Mm.
So ndo Nikajiunga na, so nika launch mahali yangu sasa.
Mm.
Nikawa nafanya. But idea ya printing sasa ilikuja na wakati nilikuwa nikipata kazi ya badge.
Mm. Mm.
Sasa unapata nilikuwa nikipata kazi ya badge, kipelekea yule jamaa ananifanyia na ni kitu naona.
Mm. Tunaona na unaona inaweza fanya.
Na hii kitu naweza fanya hii kitu.
Mm.
So yule jamaa alipokuwa ananifanyia printing, sasa nikawa naona nikafikiri like ah, alafu sometimes nampelekea na check like ana maringo na kazi nyingi.
Mm.
So nikawa namwambia basi fanya hivi. Kama ni badge, nikawa nampelekea, kuna kidude inaitwa screening. Hii, this is a plain screen.
Mm. Hii ndio inaitwa, so hii ni ya kufanya nini?
Hii ni ukiwa na hii mesh, hii sasa ni ya kuprintia, but hii iko plain.
Mm.
But kuna kitu kama hii hapa hivyo.
Mm. So ziko nyingi hapa.
Yeah, niko na nyingi almost za kila shule zile logos.
So ziko different. Oh, so zinakuwa ziko na oh. So unatengeneza logos kwa hizi.
So but mimi sasa kwa sababu hii idea ya kutengeneza hii sikuwa nayo, nikawa na nikipata tenda kwa mfano kama shule fulani.
Mm. So hii ni shule gani na shule gani hapa?
Hapa ni shule, kuna Viragoni Junior Secondary, kuna Maji ya Chumvi. Yeah.
Mimi naona
This is Viragoni and Maji ya Chumvi JSS.
sasa imesaidia.
GSS.
So hapo kuna shule kama sita hivi.
Ah ah, hii ni shule mbili, but unajua badge huwa na rangi nyingi.
Hii ni shule mbili.
So kila rangi unaweza pata kama badge na rangi nne hivi.
Oh.
So kila rangi inakuwa separated pia.
Mm, mm, mm.
Now, so hii idea mimi sikuwa nayo.
Ukweli.
So ikabidi sasa nikipata kazi kama hii nampatia nifanyie screen, then mimi naji apply ile rangi mwenyewe.
Mm, mm,
Ndo nikaja paka pia nikaona ni kitu naweza fanya basi.
mm,
After hapo ndo nikaona. Alafu pia kuna hii kazi, for example kama hii, hii ni kazi ya mara moja.
mm, mm.
Napata ni kazi ambayo imekuja na huita tena. Kuna hii paper screening hapa hivyo, ambayo pia nilikuja nikaivumbua.
Yeah. Mm.
Hii ni artificial one sasa. Ni ile unapiga baada ya kwa mteja akienda unaweza kuitupa, yeah, smart haina mambo.
Unaweza dismantle.
So this is, hii iko cheap compared to this kwa sababu hii inatumia material na pia unatumia mesh.
Mm, mm.
So this one is the cheapest.
Lakini hii una ni karatasi tunachora tunakata.
Yeah, then unakata tu. Yeah. And besides that, the product are just the same.
Mm.
At the end of the day printing ndio ishafanyika. So
Na hii printing inaweza kaa, I see ile it's a quality one.
this one, hii ni permanent kwa sababu hii rangi kuna machemical fulani tuko nayo tuna add hapo hivyo ambayo inafanya hiyo rangi ukipiga yani vyovyote haiwezi toka.
Mm. Yeah, so kuna vile unatengeneza rangi, so it's a quality one.
Yeah. Kuna some chemicals ambao na add on so that hiyo rangi watu wakipiga haiwezi toka kabisa.
Mm. Mm. So pengine nikuulize ni challenges gani pengine ulipitia wakati ule ambapo uliamua sasa nimetoka kazi pale, nilikuwa nimeajiriwa, sasa nimeachiwa kazi, nimeacha kazi. Ni challenges gani ulipitia wakati uliamua kuanza kuchukua tenders, kusupply, kupatia watu kazi wakufanyie? Ni challenges gani ulikuwa unapitia?
Okay, challenge ya kwanza kwanza naweza sema ni kwanza ni ile, what can I call it? Niseme okay fine. Unaenda kwa shule na mtu hakujui. Alafu ukiangalia pia economy yako iko down.
Mm.
So the outlook of you haionyeshi ile image yako, haionyeshi ile uhalisia ile kitu unafanya.
Mm. Mm.
So unapata mtu anakudoubt. Hata kukupatia
Mtu anaangalia anaona huyu hataweza kazi kweli.
No, I remember kazi ya kwanza kuipata ilikuwa Baraka Primary.
Mm.
Nilienda kapenda kwa tender staff uniform, but hata unapata ni mwalimu tu alinielewa tu, lakini alipata deposit ya 10,000, lakini hata mimi mwenyewe nilisema I need to change on myself because kwanza mtu kutrust kwa kupatia deposit inakuwa ngumu.
Mm. Mm.
So financially struggle hiyo ndio ilikuwa high sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa na struggle sana kihela. Alafu pia ile skills kama nilivyokuambia sikuwa na skills, so ilibidi najifunza pole pole.
Mm. But one thing nimependa ni ile bold step ya wewe kuamua ku take initiative na hukukuwa na hiyo financial au hukuwa financial stable, lakini ukaamua ku take that bold step.
Yeah, actually kuna kitu nimerealize katika hii dunia.
Mm.
Kitu kimoja ambacho nimerealize ni kwamba once ukisha decide let me do something, then pengine Mungu atatengeza njia mwenyewe.
Mm. Mm.
Usitake kutaka sijui kujua like oh sina nini sina, don't look at the challenges zenye zimekusurround. Sometimes ukiamua kufanya kitu unafanya. Because hata mimi nami I think hii idea nilala nikaamka nikasema ah no, mbona niteseke kwa jua ilhali I can do something better.
Mm. Yeah.
I started nikasema acha niende zangu field. Imagine natoka zangu asubuhi sina hata sijakula hata breakfast. Naenda field, ikifika saa 6 jua limenitosha, nasema acha niende kula lunch afu nirudi tena field.
Mm.
Nikikula lunch nisikie uvivu nalala. Naenda narauka tena kesho. So ile struggle sikungoja for the income, no.
Mm.
I went for the, yeah.
Mm. You did, you went for it. So pengine nikuulize swali ya mwisho ambayo kuanzisha hii sasa officially uamue ukuje kwa ofisi yako, ufanye kwa ofisi yako officially, ukuwe na ofisi yako.
Yeah.
Hii idea imekuchukua muda mgani kuitengeneza?
Actually hii idea ilinichukua, okay, nilikuwa nayo but kutoka implementation imechukua almost mwaka mmoja so far.
So mwaka mmoja after kukaa ukafikiria kuwa ataka duka lako ili kuchukua whole year ndo ukasimamisha duka lako.
Nilichukua mwaka mmoja. Nilichukua mwaka mzima kabisa ndio kutengeneza
So ni challenges gani hapo ulipitia? Maana a whole year ni kubwa sana.
Actually, okay, fine. Challenge kubwa nilikuja ipata ni kwamba hapo katikati kabla nilikuja, okay, idea nilikuwa nayo but zilikuwa mbili, sikuwa najua gani implement first between ya printing na hii ya tailoring. So after alipokuja settle kidogo nikafikiria, nikaona ya tailoring is the best, nikanunua machine. But sikuwa na place, sikuwa na hiyo mahali pa kuiweka first. So baada ya kununua machine, ile jamaa akanizunguka. Ile machine akaja akaiuza tena.
Nani huyo? Like
Nilichukua kwa broker, sikuipata dukani pia.
ulichukua kwa broker.
I mean sikuchukua kwa broker but kwa mtu of which tulikuwa
Hebu sijakuget. Ulikuwa na idea ya kuwa unataka either uanzishe printing peke yake ama ufanye tailoring.
na tailoring. I had some amount, nilikuwa na kiasi fulani cha pesa.
Lakini ukakuja
So I was like 50-50, which one should I start, which one should wait.
So ukaamua kuchukua tailoring.
So nikachukua tailoring.
Uliponunua machine kwa broker.
Nilipochukua mashini kwa jamaa hapo hivyo, alikuwa na workshop. So like alikuwa na almost kama mashine tano hapo hivyo. Ndo akaniambia basi kuna moja haitumia na nisukumia. So nikamwambia sawa, tukaelewana. So mimi by that time sikuwa nina mahali pa kujaiweka. So nikainunua ile mashine afu nikaiacha pale kwake. Kumbe alikuja akapata matatizo tena, zile mashine zake akauza zote, mpaka hiyo yangu nayo akaiuza tena. So I started again na pesa nilimpatia.
Na pesa ulimpatia? Alikurudishia pesa?
Ah, okay, for real kumrudishia pia.
Sawa, tuachane na hiyo story. Sasa wewe saizi hapa kama kijana yenye umejiendeleza, uko na mashine zako. Hizi mashine hapa, hii naona this the modern, hizi ni zile modern, zile modern nzuri.
So the modern tailoring machines.
Hizi ndo hizi ile ya kitambo, hizi ndo zile za kitambo.
Yeah, kuna
Hizi ndo zile za kitambo. Shika simu, shika simu. Alafu naona kuna hii hapa.
hello,
It's also the modern ones.
dawa ya nini? Ah, ni sawa.
Nice one, nice one, nice one, nice one, nice one.
Sawa.
Well, this are good thing. Hizi so naona hapa kazi iko nzuri kabisa. So wewe kama kijana ambao umeweza kujisimamisha mwenyewe, umeeleza vizuri sana maana ni kama kuna kachangamoto umepitia. Kwanza hiyo ya kuwa ulikuwa unafanya tenders, hiyo naelewa sana, maana hapo lazima kuwe na marketing skills nzuri.
Actually, marketing skills ni muhimu.
Kitu ya kwanza kujimarket wewe mwenyewe tayari hapo ulipo, lazima ukue umejiweka vizuri. Kama hujajiweka vizuri tayari ni points zinaanguka hapo.
Exactly. Ehe, hapo sasa.
Tena bado nataka na pesa ziko pale. Kama una pesa pia inakuwa challenge, maana kutravel kwenda mbali mbali inakuwa ngumu tena. Alafu pengine unaweza pata fundi, umempelekea kazi anataka pesa nyingi, wewe unakula pesa kidogo pale. So unajua hapo lazima kuna changamoto sana.
Kabisa. Challenge, changamoto mazili zilikuwa kibao sana. Mara inafika ile time umepata kazi, then unapata almost like mafundi wote wako busy, no one is available for you. Sasa unapata kazi iko, lakini hata hiyo kuifanya nayo pia inakuwa shida. Maybe you have the money but actually hata mpaka sometimes inakuwa discouraged, lakini hiyo ndio ilinifanya hiyo discouragement, mara umekuwa disappointed, ndio ilinifanya mpaka nikasema no, I should have my own place.
Na ukaamua kufungua yako sasa.
Ndio nikaja sasa nikafungua hapa.
So unaweza ambia kijana yule kijana ambaye ako pale nje sasa hivi, unaweza mwambia nini? Kuna kijana ako pale nje hana kazi na kuna uwezo pia yeye kuanza polepole kutafuta pesa kidogo kidogo, kufanya marketing zake. Hizi tenders ni kazi ambayo inaweza fanyika na kila mtu, hata si lazima kuwa umesoma.
Yeah.
Ni ile ufahamu kidogo tu uko nao na unafanya. Unaweza waambiaje wale vijana pale nje ambao ame give up, amekata tamaa na maisha, anasema hakuna kazi, hajui ataanzia wapi. Unaweza kumwambia nini?
Mimi kitu kikubwa ambao naweza ambia mavijana ama anyone, mtu yeyote tu, nasema kwamba zile karne za mababu zetu ziliisha.
Mm.
No one will come to help you.
Mm.
Hata kule kusaidia ni mpaka mwenyewe ujisaidie.
Mm.
So mi huwa kuna msemo mmoja huwa napenda sana. Use the available resources you have.
Mm.
Oe, hata unaweza kuwa huna kitu lakini una miguu, tumia tu hiyo miguu hiyo hiyo, anything tu yenye unaona iko available for you.
Kama wewe vile ulitumia miguu kutembea.
Mimi nilipiga mlundi ndugu yangu. Imagine nakumbuka nilikuwa naweza toka hapa Mariakani mpaka Migundini pale.
Mm.
Oya, kumbe kuna shortcut nyingi hapa katikati mpaka ukajikuta umefika Migundini.
Kati mpaka umefika unajikuta umevuka Migundini ushaingia Kwale.
I remember there's a time nilitoka Mazera na mguu all the way from Mazera mpaka Cotton because sikuwa na doo and I had to kufuata kazi.
Mm. Na miguu.
At least utembee.
So nilitembea kutoka Mazera mpaka Kokotoni. Nafika nyumbani saa 3 usiku, imagine. So
Naambia vijana, unawaambia kazi zipo, ni wao tu wenyewe.
mimi naweza sema kazi ziko, but ni kule kujituma, alafu pia ufikirie zaidi, kwa sababu saizi kazi tukisema unangoja kuajiriwa for real utangoja sana. But
Na yule kijana mwenye anataka kuanzisha kazi kama hii yako saizi ya tailoring, pengine ujuzi anao au pengine anataka huu ujuzi, unaweza msaidiaje?
mimi naweza sema kitu kimoja, kwanza kujitolea. Kujitolea kwanza ni kitu, kwa sababu hata mimi watu njiani wananiita fundi, which mimi si fundi. Mimi huwa nachukua tu mafundi, nikipata kazi nachukua fundi na namfanyia. But kule kujitolea ni muhimu sana because before nifike hapa nilikuwa kwa mtu nikifanya kama free agent. But nilikuwa mimi napata,
So hebu nikuulize, so umesema kitu hapo, unasema like wewe si fundi, so wewe hushoni.
mimi si fundi. But si kwamba sijui kushona. I have the idea.
You have the idea na unajua kushona pia wewe, lakini sasa hii umeajiri watu.
I have the idea. Kushona pia najua, but sasa naona sasa imebidi niajiri watu, that is. Hata ni venye tu nimekuja kuchelewa, lakini kuna watu wawili wale
I think that's a clap. So you've created employment for others pia.
Yeah.
So wewe ni boss. Sawa bana, na hivyo ndio mambo yanaenda bana. Hii ni Kitaa na Stori za Kitaa. Ukisikia stori za kitaa, unatupata pale katika MuyesOfficialProduction katika mitandao yote, Facebook, YouTube, Instagram, tunapatikana kama MuyesOfficialProduction. Na stori ya kitaa hadi kitaa ama stori za kitaa ni stori ambazo tunataka kujua vijana, je, wanaendeleaje? Ni stori gani ambayo tunaweza kuipata kutoka vijana ama kwa watu wa mtaani ambayo inaweza kutuinspire, ambayo inaweza kutujenga. Na Francis hapa ametupatia story yake ambayo ni story ambayo iko na uchungu ndani yake na iko na uhalisia wa maisha ndani yake. Amepambana, ameweza kupambana mpaka amefikia hapa sasa hivi. Ukiangalia sasa hizi mashini, hii mashini si mchezo mchezo, hii ni pesa nyingi sana. Maana najua hapa this the modern one, nimecheki vizuri, hii ni mashini ya kitambo hii. So ni kazi nzuri sana. Mimi nikupatie heko. Umefanya kazi nzuri na uendelee hivyo.
Asante ndugu yangu.
Na kijana ambao uko pale nje, kama uko na idea kama hii na hujui utaanza vipi, you can comment hapo chini, tunaweza kulink na Mr. Francis hapa, anaweza kusaidia uanze vipi. Kwa hivyo all the way from Mariakani, my name is Muye Moses Mwambo. Make sure you subscribe to all our social media platforms. Thank you.